Viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima.
Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo, karibu ni wapashe. Leo nimeamini kwamba Baba Raila Amolo Odinga bado yupo nasi. Binti yake Raila Odinga mwenye anaitwa Winnie Odinga ameweza kulipukia serikali ya William Ruto na kumzomea Rais William Ruto, akamzomea vile vile waziri wa fedha wa pesa mwenye anaitwa CS John Mbadi. Kumbuka kwamba mtu mwenye aliingiza John Mbadi kwa serikali ni Raila Odinga. Lakini kuna kauli ambazo ziliweza kutolewa na John Mbadi hivi majuzi hazijaweza kupendeza binti yake Raila Odinga. Winnie Odinga ameweza kushambulia serikali kutokana na ongezeko la deni la taifa letu la Kenya. Vile vile kutokana na ongezeko la bei za mafuta. Kindly, ninaamini kwamba bado sauti ya baba ipo. Na kipindi ambapo huyu binti wake Raila Odinga alipokuwa anazungumza kutoka upande wa Kisii kwenye mazishi ya mama yake mzazi seneta wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka, watu walikuwa wanamshangilia Winnie Odinga kwamba yeye ni baba. Yaani anazungumza akiwakilisha Raila Odinga, anazungumza akiwakilisha baba. Kindly subscribe, like the video, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo automatically unakubali kazi ambayo tunaifanya.
Viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana. We're also human beings. Which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu. Na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa. Anaenda kwa M-Shwari anakopa. Anaenda supermarket anakopa. Anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? Huh? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury Is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office. The National Treasury of the economy of the largest economy in East and Central Africa is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want. That is where we carry our economy. Kazi ya hiyo ofisi, unajua kazi ya hiyo ofisi ni kulinda, how would you say it? Ni kulinda thamani ya pesa ya wananchi. Who said Wajaluo hawajui Swahili? Umesikia? That is the work of that office. And therefore, as public servants, I think we need to take a little step in how we treat each other, how we talk to people. We need to pay more attention to the people on the ground. We need to listen to them.
The rate at which mafuta yanaongeza bei katika taifa letu la Kenya na deni la Kenya linaongezeka, it is alarming. The rate at which mafuta yanaongeza bei, diseli iliongeza kwa shilingi 46 jana, petroli ikaongeza kwa shilingi 16 jana. Wakenya tunaenda kuteseka. Na binti yake Raila, Winnie Odinga, alikuwa anajua kwamba baba Raila Odinga alikuwa anazungumza kipindi ambapo Wakenya wanateswa, na hivyo basi ni lazima angezungumza kipindi ambapo Wakenya wanateswa, kipindi ambapo gharama ya maisha itaenda kupanda, kipindi ambapo serikali hii inaongeza bei ya mafuta ambayo itaenda kuathiri Wakenya kuteseka zaidi. Kwa hivyo msichana wa Raila Winnie Odinga bado yuko na ile mantle ya baba Odinga, bado yuko na urithi wake Raila Odinga wa kuzungumza. Kuna viongozi hawa akina Gladys Wanga, akina Oburu Odinga, akina John Mbadi, akina Oparanya, akina Opiyo Wandayi wameingia kwa serikali, akina Junet Mohamed wameingia kwa serikali, wamepewa pesa, wamevimba vichwa. Sasa wawezi wakazungumza mateso ambayo Wakenya tunapitia. Number 2, Winnie Odinga exploded to CS Mbadi after Mbadi attacked the Odinga family. Mnakumbuka majuzi Mbadi aliweza kushambulia familia ya Odinga eti kwamba oh, chama cha Odinga sio cha familia, hicho chama hata sisi tulijenga. Mkianza kusema kwamba baba aliwaambia mkao upinzani, mkianza kusema kwamba baba aliwaambia msimuunge William Ruto mkono, wapi Raila akuje kuyasema hayo? Yaani Mbadi mwenye alisaidiwa akaingia kwa serikali, sasa hivi anadharau familia ya Odinga kwa sababu anajua kwamba Odinga hayupo. Haiwezi kawa kwamba Raila Odinga aliaga dunia ndiposa Mbadi akuje kushambulia familia yake. Hicho ndicho kiliweza kughadhabisha Winnie Odinga, akamwambia kwamba hicho cheo ambacho uko nacho cha waziri wa pesa sio cheo cha kutumia kushambulia wananchi. Unajua kwenye siasa sio lazima mwanasiasa aweze kutaja jina la mtu. Ndio maana sisi tuko hapa kuweza kukurahisishia mambo uweze kuyaelewa. Ndio maana ulisikia Winnie Odinga akimwambia CS Mbadi kwamba fanyia Wakenya kazi. Hicho cheo cha waziri ambacho uko nacho haujaweza kupewa ili uweze kupiga siasa, ulipewa ili uweze kufanya kazi. Lakini je, mnajua ni kipi ambacho Mbadi aliweza kuzungumza kilichokasirisha Winnie Odinga?
Ndicho hichi.
ODM does not belong to the Luo community. It does not belong to one community. In fact, ODM does not belong to Siaya, where we have senator trying to fight with the governor. I mean, governor trying to fight the senator. It does not belong to a family. You know, we have a party where someone, because she's sister of a party leader, she thinks she can also order us around. You cannot. We have supported this party. I know Baba has been a very solid leader. We must now manage the transition. Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward. You cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say? He's not there anymore. It's 6 months. Baba did a lot for us, but we also fought for Baba. So if you are Baba's sister, please respect us. If it were not for us, Baba would not be the person he was by the time he was dying.
Huyu John Mbadi anazungumza kwa sababu anapiga kelele ili asije akanyang'anywa cheo hicho cha waziri wa pesa. Amekaa kwenye hicho kiti, ameona ni kitamu. Sasa anataka kunyang'anya familia ya Odinga cheo cha ODM. Anataka kunyang'anya familia ya Odinga chama cha ODM. And it seems from the look of things, it seems Mbadi wants to overthrow Oburu Odinga from ODM so that he can take over as the party leader. Mimi ndio nimekuambia na utakuja kunieleza. Because the way Bwana Mbadi anazungumza, anazungumza asifu yeye ndiye anaongoza the Luo Nyanza. Amekasirika the way Edwin Sifuna is taking over ODM. Anakasirika eti kwamba licha aliweza kumuondoa Sifuna kutoka kwa afisi, yeye by the way ndiye aliweza kuchochea Sifuna akaondolewa kutoka kwa cheo cha Secretary General. Ameona aibu kwamba licha achochee Sifuna aondolewe kutoka kwa cheo cha Secretary General, bado Sifuna anavuma, bado Sifuna anawika. Alafu the same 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 man mwenye anachongoa familia ya Odinga, mwenye anachongoa viongozi ambao wanasema one term, ndiye ameweza kuleta bajeti ya 4.8 trillion. Yeye ndiye ameweza kuongeza ushuru wakishirikiana na Kasongo. Wanataka kuua Wakenya kwa stress. Imefika mpaka hatua Mbadi anachukua pesa za mlipa ushuru, analipa wanafunzi wa university ili wapitishe bajeti hii kubwa ya 4.82 trillion, eti wakuje kusema kwamba there was public participation. Public participation gani hii, kipindi ambapo mnanunua wananchi, mnawaundia vitambulisho bandia?
Government paid students to attend a fake public participation of the 2026 finance bill, and unfortunately, they were also given fake identity cards, as you can see here. So these students were promised that they were going to be paid 1,500 shillings at the end of the public participation, and they may be paid or they may not be paid, but many of the students did not expect to be given forged identity cards. By the way, the Cabinet Secretary of Treasury, John Mbadi, is also going to attend this function, which is happening at Asiana Gardens in Ongata Rongai, and many of the students are coming from nearby universities like Multimedia University and JKUAT. So when you look at these IDs, it has my picture on it, but every single detail in this ID is completely fake. Like for instance, my name is Rose Murugi, but here they've said my name is Monica Chepkoech. I come from Taita Taveta and I was born in 2003, and all of those details are completely fake. This other fake ID is allegedly belonging to my friend. So she's called Zainab Ali.
But here they have said her name is Diana Chepchirchir and she comes from Nandi and she was born in 2004. And again, these details are completely false. This public participation, it's not legit because these students have been compromised and they're not going to be objective. They're not going to challenge the 2026 finance bill. The government wants a budget of 4.82 trillion, which is the highest budget in the history of Kenya. And unfortunately, in the 2026 finance bill, they are also going to tax mitumba sellers. And there are also other taxes on Kenyans. So when these youths go there and they keep quiet, they're actually compromising their futures, unfortunately. So we went undercover and that is what we uncovered. And by the way, we actually checked to see whether these details actually belong to real individuals or whether the details are just completely fake. So we used the IEBC verification portal. We checked for these details and we did not find the voters because we were worried that what if this tactic is used to rig elections in 2027? So yeah, food for thought.
One time.
Ladies and gentlemen, hii sio Kenya ambayo tunataka iweze kubadilika. Kenya gani hii? Waziri anaona kabisa Wakenya wanateseka, lakini anaendea wanafunzi wa shule chuo kikuu, anajua kwamba wale wanafunzi wanateseka, wanataka pesa ya kukula cafeteria pale shuleni, anawapea pesa, anawadanganya eti kwamba atawapea 2000, ananunua wananchi au wanafunzi, alafu anawaundia vitambulisho bandia ili waweze kupitisha mswada wa bajeti, ili kuja kusemekana kwamba wananchi walipitisha mswada wa bajeti through public participation. Na hawa wanafunzi ambao ananunua, they will pass that finance bill without reading it, without knowing what is inside there, because ameweza kuwapea tokenism. Ladies and gentlemen, we must stop these idiots from taking over Kenyans for granted. Yeah, these are idiots. Itawezekanaje mnaundia Wakenya vitambulisho bandia? Kama mimi naitwa Ezra Onyancha, wacha niitwe Ezra Onyancha. Hakuna haja ya kwenda kuniundia kitambulisho ambacho kinaniita sijui ni David Kipkoech. Why? Kama mimi ninaitwa Vincent Otieno, wacha niitwe Vincent Otieno. Hakuna haja ya kwenda kuniundia kitambulisho ambacho kinaniita mimi Dismas Kiprono. Why? Andika jina langu la kitambulisho. Vincent Otieno ameweza kukukataa ama ameweza kukataa mswada au amepitisha. That is the kind of majority ambayo tunataka. Hawa watu wanataka kupitisha huu mswada wa bajeti, waende kutesa wananchi nao, waende kuwaonga wananchi nao, ili wawapigie kura mwaka ujao. Bajeti kubwa kabisa ambayo haijawahi shuhudiwa katika taifa letu la Kenya. And that is the reason as to why binti ya Raila Odinga, Winnie Odinga, ameweza kushambulia hii serikali kwa kuongeza ushuru, kwa kuongeza bei ya mafuta. Waziri wa pesa ananunua wananchi, anawapea vitambulisho feki, mpaka unashangaa hii ni Kenya tuko. Ladies and gentlemen, what is your take? The spirit of Raila Odinga iko kwa binti yake Winnie Odinga. Yes, Winnie Odinga, now stand up. Tangaza msimamo, uko wananchi au uko Linda Ground? Tunataka kujua sasa. These people are taking you for granted. You cannot be in team Linda Ground na unaona mtu mwenye anaitwa Mbadi anatusi familia yako. That one cannot continue like this. Baba must be respected wherever he is. Thank you.